Kwa jina naitwa Abdalla Mikuru, ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Mazingira Plus. Siku ya leo tumejumuika na wadau wengine ikiwemo DHL, TCCI na taasisi zingine hapa shule ya msingi Miembeni Vingunguti katika kampeni yetu hii ya Go Green pamoja na Green Schools Program. Kwa jumla shughuli hii imeungwa mkono na watu wa DHL na tunawashukuru sana kwa kuweza kuisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Leo tumeweza kutoa elimu ya mazingira kwa wanafunzi, lakini pia kupanda miti na miti ya matunda, bustani na kwa kivuli. Na kwa nini miti ya matunda na bustani? Kwa sababu tunataka tuboreshe na kubadilisha mitazamo kwa kiasi kikubwa sana. Badala tu ya kupanda miti ya kivuli, badala yake tunapanda miti ya matunda na bustani kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa chakula katika maeneo ya shule. Tumeona watoto wapo wengi sana hapa leo, wameweza kushiriki kwa vitendo, na kwa kiasi kikubwa naamini elimu walioipata hapa wataendelea kuitekeleza hapa hapa shuleni, lakini pia hata watakapokuwa wameenda kwenye mazingira ya majumbani mwao. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kitu ambacho tumekipanda leo, tumepanda mbegu chanya kwa watoto, na ndio tija yetu sisi kama wadau wa mazingira katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza kizazi kijacho cha baadaye chenye maarifa chanya dhidi ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Sasa hivi dunia ina changamoto kubwa sana mabadiliko ya tabia nchi, na ni jukumu la kila mmoja kuweza kupambania kwa kile anachoweza kukifanya. Kwa uchache kile atakachokifanya, tukijumuisha kwa pamoja, matokeo yanakuwa ni makubwa. Janga la mabadiliko ya tabia nchi halimwathiri mtu mmoja, na haijalishi wapi chanzo cha athari inatokea, lakini tunaathirika wote. Kwa maana hiyo ni jukumu letu sote kuweza kupambana. Tunashukuru serikali ina sera nzuri sasa hivi ya mazingira ambayo ni ya mwaka 2021, imeelezea kwa namna gani swala la mabadiliko ya tabia nchi imeipa kipaumbele.
Naitwa Margaret Mwambe, ni afisa rasilimali watu au kwa lugha nyingine tunayoielewa kwa rahisi zaidi ni HR wa DHL Supply Chain.
Labda kwa mnauonaje mpango huu ambao unaendelea mpaka sasa hivi?
Kwa kweli huu mpango wa Green Schools Program, sisi DHL tumeungana na serikali kuwa ni mpango endelevu, na sisi kama kawaida yetu DHL huwa kila mwaka tunakuwa na siku rasmi ya kujitoa kwa jamii, tunaita ni Global Volunteering Day. Sisi kama wafanyakazi wa DHL tunatoka na kwenda kufanya, tunaungana na jamii kwenda kuwasaidia kwa mambo mbalimbali. Kama leo hii tumekuja hapa katika shule ya Miembeni Vingunguti katika siku yetu ya Global Volunteering Day kwenda green kama mradi unavyoelezea ya Green Schools Program. Kwa hiyo leo kama hapa tumekuja tumepata miti ya vivuli, miti ya maua, mboga mboga. Tunataka Tanzania iwe ya kijani na tuko tayari kuungana na mradi huu wa Schools Go Green na taifa zima, na hata kama ikiwezekana tutaanza mradi kama ulivyoanza hapa katika shule ya Miembeni kuzunguka zaidi katika shule nyingine za hapa mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika wilaya mbalimbali Ubungo, Temeke, Ilala, na ikiwezekana Tanzania nzima.
Naitwa Sara Pima, ni mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali inaitwa RUDEFO. Tupo hapa leo katika shule ya Mwembeni tukiungana na DHL katika kampeni ya Go Green. Tunashukuru sana DHL kwa kuja na kuweza kupanda miti pamoja katika shule hii. Kama tunavyoona shule hii ina uhitaji wa miti, lakini pia sio miti tu, tumeweka bustani za mboga mboga na pia tumeweza kupanda miti ya matunda na miti ya kivuli. Hii kampeni ya Go Green ni kampeni ambayo imeanza hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam na tumeanza wilaya ya Temeke, lakini tunaendelea na shule mbalimbali katika wilaya ya Ilala na tutaenda Kinondoni, Ubungo na Kigamboni. Na katika kampeni hii tunatarajia kuhimiza sana wanafunzi washiriki katika ulinzi na utunzaji wa mazingira, washiriki katika upandaji wa miti. Kama tunavyojua, Tanzania ni moja ya nchi ambayo imeathirika sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo kwa kupanda miti tutachangia sana katika kuhimili na kukabiliana na
Is one of those ways that we can keep sustainable growth, sustainable lives through ensuring that we are going green.
Voice.
in every aspect, not just planting trees, but the way we use energy. And so we're happy to be part of this to make our small contribution as DHL.
Kwa majina naitwa Mwalimu Yahaya Hussein Mtondolwa, mwalimu mkuu shule ya msingi Miembeni. Hii shule yetu ipo kata ya Vingunguti. Leo tumetembelewa na DHL kwenye mradi wa Green Schools Program, na kikubwa kuna taasisi mbalimbali za mazingira, TCCI na wenzao pamoja na udhamini wa DHL wamekuja shuleni kwetu kwenye zoezi la upandaji miti. Wamepanda miti ya matunda, miti ya vivuli. Aidha pia wamepanda bustani, mboga za majani, mboga mboga kwa ujumla. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hili, ni tukio kubwa sana shuleni kwetu. Mradi huu una manufaa makubwa sana. Kwanza tutapata kivuli, pia tutapata matunda na pia tutahifadhi maeneo yetu ya shule. Maeneo yetu yatakuwa mazuri na itakuwa sehemu nzuri ya kujifunzia. Kwa ujumla tunashukuru wadau wote wa mazingira, pia tunashukuru DHL na watu wengine. Asanteni sana.